Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amewasili nchini Saudi Arabia hii leo kabla ya mazungumzo yaliyotarajiwa na maafisa wa Urusi yaliyolenga kumaliza vita vya karibu miaka mitatu nchini Ukraine. Mazungumzo hayo yanakuja siku chache mara baada ya Donald Trump kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu na kuwaagiza maafisa wa ngazi ya juu kuanza mazungumzo kuhusu vita hivyo. Donald Trump ambaye ni rais wa 47 wa Marekani, kipindi cha kampeni zake, moja ya ajenda aliweka kipaumbele kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi. Riyadh ambayo pia inahusika katika mazungumzo na Washington kuhusu mustakabali wa ukanda wa Gaza imekuwa na jukumu katika mawasiliano mapema katika utawala wa Trump. Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Marekani Rubio, ambaye alizungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov Jumamosi, atakutana na maafisa wa Urusi nchini Saudi Arabia pamoja na mshauri wa usalama wa taifa wa Trump. Hata hivyo, gazeti la Urusi limeripoti kuwa mazungumzo hayo yatafanyika mji mkuu wa Saudi Arabia. Mazungumzo hayo yatakuwa ni miongoni mwa majadiliano ya kwanza ya ana kwa ana katika miaka kadhaa kati ya maafisa wa Urusi na Marekani, na yanatarajiwa kutangulia mkutano kati ya marais wa Marekani na Urusi. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky pia yuko katika eneo hilo. Zelensky ambaye aliwasili katika Umoja wa Ufalme za Kiarabu siku ya Jumapili alisema pia alikusudia kutembelea Saudi Arabia na Uturuki, lakini hakuna tarehe iliyowekwa, na kusema hana mpango wa kukutana na maafisa wa Urusi au Marekani na Ukraine. Rubio anatarajiwa kukutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman nchini Saudi Arabia. Katika ajenda hiyo kuna uwezekano wa pendekezo la Trump kwa wakazi wa Palestina wa Gaza kupewa makazi mapya katika mataifa mengine ya Kiarabu na Marekani kuongoza ujenzi wa nyumba zao. Pendekezo hilo limeukasirisha ulimwengu wa Kiarabu na kuongeza hofu miongoni mwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza kufukuzwa kutoka ukanda wa pwani. Gaza imeharibiwa na vita vilivyozuka wakati wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani Hamas waliposhambulia kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7, 2023 na kuua watu 1200 na kuwateka nyara watu 250 kwa mujibu wa hesabu za Israel. Mashambulizi hayo ya Israel yalitekelezwa na kujibu mauaji ya Wapalestina zaidi ya 48,000 kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Gaza, kabla ya makubaliano yaliyofikiwa mwezi uliopita kuleta usitishaji wa mapigano hayo. Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu imekataa mpango wowote unaohusisha kuwapa makazi wa Palestina na Riyadh inayoongoza juhudi za Kiarabu za kuendeleza mpango wa kukabiliana na ugaidi ambao unaweza kuhusisha mfuko wa ujenzi unaoongozwa na Ghuba na mpango wa kuitenga Hamas. Hii ni News Update Media.